33 mstari wa 14 inasema hivi: kwa kuwa Mungu husema mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiapo watu, katika usingizi kitandani. Hilo ndio lilikuwa andiko la kwanza, kwamba kwa kuwa Mungu husema na watu mara moja mpaka mara ngapi? Mara mbili. Naam, ajapokuwa mtu afanye nini? Hajali. Kumbe Mungu husema. Sasa hivi wale wanaosema kwamba ndoto sio chochote huwa wana andiko gani wanalosimamia? Kuna watu wanasema ndoto ni mahangaiko ya usiku, ndoto hazina maana, ndoto unaota ni kwa sababu tu usiku uchovu ni uchovu, ndoto ni uchovu. Mlishawahi kuwasikia wanaosema ndoto ni? Tuangalie hilo andiko ambalo huwa unajivunia, kitabu cha Mhubiri. Unajua ni vizuri kumjua mpinzani wako ana nguvu gani ili ujue kumsaidia.
Amina.
Mhubiri sura ya 5. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa ajili ya wingi wa maneno. Tunarudia. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Sasa hili andiko analolisema ni nani? Ni Suleimani. Analisema akiwa kwenye wakati gani wa maisha? Akiwa amezeeka. Amezeeka, kwisha habari. Huyo huyo Suleimani alipambana kutafuta wanawake wengi. Huyo huyo Suleimani alikuwa na ndoto ya kujenga, kumjengea Mungu nyumba. Huyo huyo Suleimani alikuwa na ndoto ya kujenga hekalu la kimataifa. Huyo huyo Suleimani aliota ndoto siku moja usiku. Sikiliza, unajua wakati unataka kutengeneza fundisho, huwa tunafundisha kwanza muelewa anayesema na wakati wake ni wakati gani. Sasa tunamuelewa Suleimani wakati yuko kijana, Mungu anamtokea katika ndoto akamwambia, omba lolote utakalo nami nitakutendea. Suleimani akasema, Bwana, ninaomba, nitaomba nini? Akasema, nipe hekima na moyo wa adili niweze kuwaongoza watu wako hawa walio wengi. Mungu kwenye ndoto akamwambia, vema, kwa kuwa hukujichagulia roho za adui zako, umeomba hekima na moyo wa adili, nimekupa, lakini nimekupa na mali na utajiri. Akamwambia, hakutakuwa na tajiri duniani kama wewe. Hayo mambo yalifanyika kwenye ndoto au waziwazi? Ndotoni. Kwa hiyo Sulemani hekima yake aliongea na Mungu kwenye ndoto. Yaani Mungu akamjia kwenye ndoto wanaongea, halafu Mungu akampa kila alichokuwa anataka kwenye ndoto. Kwa hiyo kwenye ndoto unaweza ukapewa ugonjwa, kwenye ndoto unaweza ukapewa utajiri, kwenye ndoto unaweza ukapewa hekima, kwenye ndoto unaweza ukapewa Ndoto ni nini? Ndoto huja kwa usumbufu na uchovu wa nini? Sasa sikiliza, Wapentekoste wachache ambao wameachwa na uamsho wanaongea, wanasema ndoto hazina maana. Sasa hebu jiulize, huyu aliyetokewa na Mungu kwenye ndoto akapewa pesa, akapewa utajiri, akapewa hekima, akapewa moyo wa adili, huyo huyo amezeeka, akasema haya yote ni ubatili na kujilisha upepo. Pesa ni ubatili, kuoa ni ubatili, nyumba ni ubatili, ndoto ni ubatili. Sasa kila kitu kwake kikabadilika kikawa nini? Kwa nini? Kwa sababu hana nguvu hata za kutoka nje kwenda kuota jua. Amezeeka. Ukimpa nyama anakuambia unanikoga wewe. Lakini ungempa nyama wakati wa ujana wake angesema sana, wewe ni rafiki mwema. Ukimpa kiatu cha mokasini anakwambia unanitania, nipe yebo yebo. Maana ameshazeeka. Ukivaa vile viatu vya vijana hawezi kuvaa, maana yeye ni mzee. Kwa hiyo kwa mzee kila kitu ni ubatili. Sasa sisi tuliookoka tumejaa Roho, na ni kipindi ambacho Bwana anaachilia Roho wake juu ya wote wenye mwili. Kwa nini tudharau mambo ya msingi kama haya, ambayo kupitia hayo Mungu ameongea na watu wengi wa muhimu na watu wengi wa kiroho kuliko sisi?
Amina.
Mungu anaongea na Mariamu binti Bikira, akaongea naye kwa njia ya ndoto, akamwambia utapokea mimba na utazaa mwana. Mariamu akaongea naye kwenye ndoto, hili jambo hapana, mimi sijawahi jua mtu mme. Akasema sikiliza, sio habari ya mtu mme na mtu mke, hapa ni kwamba uvuli wake Mwenyezi utakufunika na nguvu zake aliye juu zitakujilia. Akasema na iwe hivyo, maana mimi ni mjoli wa Bwana. Anaongea kwenye ndoto. Alipotoka tayari uvuli wa Bwana ukamwatamia. Biblia inasema wakati Herode anataka kumuua mtoto Yesu, Mungu alimtuma malaika akaongea na Yusufu kwa njia ya ndoto, akamwambia umchukue Mariamu na mtoto uwapeleke Misri, maana Herode anataka kumuua. Kwa hiyo Yusufu hakupuuzia ile ndoto, mara moja akambeba mtoto wake akaondoka na yule mtoto. Sasa leo hii ukimwona mtu anajiita anamjua Mungu, lakini anadharau, anasema ndoto ni upuzi, huyo mtu anahitaji kuombewa na kutolewa mapepo.
Amina. Amen.
Huyu mhubiri anasema nini? Sasa tukuchukulieje? Kama Farao mwenyewe anathibitisha, anasema huyu aliyetoa tafasiri ya hii ndoto, huyu aliyetoa tafasiri ya hii ndoto ni mtu muhimu wa Mungu, tumpeleke wapi? Sema huyu akae hapa hapa Ikulu, atakula vya kwangu, atakunywa vya kwangu, maana hatuwezi kupata mtu mahali popote mwenye roho wa Mungu kama huyu.
Amina.
Watu wenye roho wa Mungu wanapoota ndoto au wanaposikia ndoto wanajua namna ya kuitafasiri ndoto ile.
Amina. Amina.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko tulikuwa tunaisoma kitabu cha Danieli sura ya 2.
Amen.
Kuna ndoto iliotwa na mfalme Nebukadneza. Ile ndoto aliyoiota ni sanamu, ina dhahabu, ina chuma, ina udongo. Ile sanamu ni mtu kumbe. Wakati tafasiri inatokea, ile sanamu ambayo imesimamishwa ilikuwa kumbe ni mtu, na ile ndoto ilikuja kutimia, japokuwa itakuja kutimia tena katika wakati ule wa mpinga Kristo. Maana ndoto moja inaweza kutimia mara mbili. Kuna ndoto nyingine ambayo Nebukadneza aliota, akataka kuwaua wenye hekima wote wa Babeli. Alipotaka kuwaua wale watu, Danieli akamwambia Arioko, kwa nini amri ya mfalme ina nguvu na makali kiasi hiki?
Nijue jambo hili. Na unaposoma tafasiri ambayo Danieli anakuja kuitoa baada ya kupokea zile sifa na pongezi, Danieli anasema sio mimi, anasema yuko Mungu mbinguni afumbuaye mafumbo. Maana yake ndoto ni fumbo, lakini yeye ana uwezo wa kukupa ndoto na anakupa na tafasiri yake.
Amina.
Wachawi kwa kujua kwamba watu wengi hawajui ndoto na maana zake, wanadharau, wao wanatumia sura hiyo, na wao wamekuwa wajanja wachawi. Ndio maana wachawi mara nyingi haji hivi ukamuona, kwa sababu mara nyingi umerogwa na majirani, umerogwa na majirani, lakini mara nyingi huwa unaona panya anapita kwenye nyumba. Nimeota ndoto mapanya yanakimbizana huko, nimeota ndoto panya amekuja kubeba vifaranga vyangu, nimeota ndoto panya. Wewe unaota ndoto panya, unaota ndoto paka, kumbe yule paka ni mjomba wako yule wa Singida.
Amina.
Sasa wachawi wanajua kwamba kwa sababu kuna watu wengine huwa wana macho ya kuona, amelala hivi lakini anaona, ukijipitisha anakuona. Sasa wanaona nisionekane, anavaa umbo. Kuna somo hilo ambalo nitawafundisha linasema njia ambazo wachawi wanatumia kuroga. Kuna njia 7 ambazo ziko nyingi, lakini 7 nilikuwa nimeziandaa kwa ajili ya kufundisha. Sasa nasema moja kati ya njia zile ni roho ya maumbo. Roho ya maumbo ile ndio huwa inatumia kuwatengenezea watu stroke. Roho ya maumbo ndio uchawi wa maumbo ndio unatumia kuwafanyia watu kilema. Yaani mtu alikuwa ndio, kwa mfano mtu anapinda mgongo hivi, alikuwa mzima kabisa amenyoka, anapinda. Kwa hiyo kuna aina ambayo wanatumia maumbo, ndio inatumia kuchengesha hata tumbo la uzazi, mtu asizae kabisa. Maumbo ndio ambayo huwa inatumika. Ushawahi kumwona mtu huu mdomo umehamia hapa? Ha? Yaani mdomo huu unavutwa. Hilo ni uchawi wa maumbo. Yaani unavutwa. Analia huku ajabu. Hii dunia hii acheni. Mtafuteni Mungu tu kwa bidii, Jerusalem Temple Miracle Center, ili Bwana aweze kuwafungua watu na kuwaweka huru katika jina la Yesu. Kwa hiyo uchawi wa maumbo ndio unaotumia kutengeneza maumbo na mazingira mbalimbali ambayo yanaweza kuleta pia hata magonjwa ya maambukizo kama vile vitu gani, wanasema vitu magonjwa ya huu ugonjwa ule mko mnaweka mnavaa huu nini? Yaani kinatengenezwa kitu, kinaachiliwa, kinaumbwa. Ni chini mapepo fulani yanaachiliwa katika roho. Ukiyakubali inakupata hilo tatizo, ukikataa inaondoka. Ndio maana corona, sisi siku moja tulikuja hapa tukajiuliza, tuweke kweli hapa nani barakoa ndani ya nyumba ya Bwana? Huyu corona ni nani kwanza? Tukaandika majina hapa, tukamwandika corona, alafu tukapiga kelele na maombi ya hatari. Tukatoka kanisa zima tukaenda jalalani tukaichoma corona. Tukasema wote mnaoingia hapa hapa tutaabudu bila barakoa, tutaabudu bila nini, tutaabudu bila nyinyi wala nyinyi, maana Bwana wa majeshi anafanya kazi. Na hakuna mtu aliyeugua corona. Kama wapo waliugua na wakapona, maana hakuna kufa ndani ya nyumba ya Bwana.
Amina.
Ukilikubali jambo linaingia, ukilikataa linatoka. Kwa hiyo ndoto, tukasoma lile andiko la Kutoka, anasema Mungu anaongea sasa na Musa na Haruni na kuambia, kwa nini mnamsema mtumishi wangu vibaya?
Amina.
Anasema kwenu nyinyi kama akiwepo nabii kati yenu, kama akiwepo nabii kati yenu, mimi Mungu nitasema naye katika ndoto. Ngoja tusome.
Ni Hesabu sura ile ya 12 mstari wa 6. Akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwake katika ndoto. Mungu anasema anajifunua kwa nabii katika ndoto na katika maono ya usiku. Kwa hiyo habari ya Mungu anaweza kusema na watu kwenye ndoto. Mungu anaweza kujulisha mambo yajayo, anakujulisha kupitia ndoto. Kuna watu ambao wameota ndoto kwenye Biblia na ndoto zao zikatimia, wengi sana. Lakini moja kati ya watu hao ni kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 7. Kwenye ndoto Mungu anaongea na Ibrahimu, anamwambia, Ibrahimu analalamika, anasema, Mungu, mimi naenda zangu sasa, nimezeeka na sina mrithi. Mungu anamwambia, analalamika, anasema Eliezeri Mdameski huyu ndio atakayerithi mali zangu. Mungu anasema hapana, Eliezeri Mdameski hawezi kurithi, ila yule atakayetoka katika viuno vyake. Lakini pia ukiangalia Mungu anaongea na Yakobo kwenye ndoto. Mungu anaongea na Isaka kwenye ndoto. Mungu anaongea na Abimeleki kwenye ndoto. Mungu anaongea na Kornelio. Kwa hiyo ndoto ni maisha. Sema ndoto ni maisha. Sasa turudi kwenye somo lenyewe. Tulitafasiri sasa hizo ndoto. Jana tulitafasiri ndoto mbili. Hebu tuangalie ndoto leo kwa ajili ya muda, maana ninaona kuna dakika moja tu tumeshaingia saa 11. Tupate tafasiri angalau ndoto mbili tujue maana yake. Ndoto na tafasiri zake. Ndoto na tafasiri. Aha. Aina za ndoto. Wanyama, kuota wanyama. Unapoota ndoto unakimbizwa na mnyama mkali, ni dalili ya mashambulizi ya kiroho, na kuna mizimu au majini yanakufuatilia. Danieli sura ya 17 mstari wa 8, Danieli sura ya 4 mstari wa 16 na sura ya 5 mstari wa 20. Watakuhamisha hatima yako au wanaokukimbiza. Mithali 11 mstari wa 22. Wale unaoota wamekukimbiza kwenye ndoto ni watu kabisa na lengo lake, manake wewe utakuwa ni mtu ambaye umetiwa hofu. Ehe, unapoota unakimbizwa. Yaani wewe mtu ukimbizwa, manake wewe sio mshindi. Ni afadhali wote unawakimbiza, sio wewe unakimbizwa. Kuna mtu